MSN Sports, MSN Tanzania, leo tunakutana na mratibu ama msimamizi wa program ya YETS program. Tunakutana na msimamizi wa YETS program. Tunatamani mtazamaji wa MSN aweze kujua wewe ni nani kwa majina.
Okay, naitwa AUGUSTINO FULGENCE Ngamesha, ni msimamizi mkuu wa programu ya YETS kwa maana Youth Empowerment Through Soccer Program. Programu ya YETS ni mpango mkakati wa kuwainua, lakini vile pia kuwawezesha na kutengeneza vijana kwa kuwapatia mafunzo maalumu ya mpira wa miguu, lakini vile vile pia kwa kuweza kuhakikisha kwamba tunanoa ubongo wao kwa kuwapatia mambo ambayo ni nje ya mpira wa miguu, kwa maana ya elimu ya kujitambua, lakini vile pia tunawapa mafunzo ya ujasiriamali, tunawapa mbinu za masoko, za mauzo na kila kitu. Lakini vile pia tunawafundisha namna ya kuweza kujibrandi, kutengeneza chapa kwenye mitandao ya kijamii, lakini vile pia namna ya kuweza kuwasiliana. Kwa nini tunafanya hivi? Tunafanya hivi kumwandaa mcheza mpira ajaye hawe professional, lakini tunasema hawe full complete. Yaani kwa maana fursa zinapotokea, aidha fursa za ndani au fursa za nje, basi tuhakikishe kwamba atakuwa yuko tayari katika mazingira rafiki ya kuweza kuzikamata hizo fursa. Of course programu yetu kwa 2024 inaanza Januari 5. Na niseme tu mwaka huu tumeandaa na kujiandaa kufanya maboresho makubwa zaidi. Unajua mara nyingi sana jamii yetu inachukulia wacheza mpira au vijana ambao wanaopenda kucheza mpira ni kama watu ambao labda wamefeli kimaisha, labda wamefeli shule, lakini kupitia programu ya YETS tuliliona hilo toka mwanzo, na programu ya YETS tumeanza nayo toka 2019. Kwa maboresho ambayo tunayoyafanya ni kumtengeneza au kutengeneza kizazi ambacho kitakuwa kiko tofauti, ni kizazi ambacho kitacheza mpira, lakini vile vile pia kwenye ubongo wao, kwenye akili yao watakuwa wako vizuri kwa ajili ya kuweza kuleta tija kubwa kwa taifa letu. Kwa hiyo wazazi tunawakaribisha sana kwa mwaka 2024. Usajili tumeshaanza kufanya. Hakikisha kwamba mnatembelea peji zetu kwa ajili ya kuweza kufuata utaratibu na kuwasiliana na sisi ili kuhakikisha kwamba nafasi hii ya mtoto au kijana kuja haiwezi kupotezwa kwako, lakini vile vile pia kumtengeneza kijana ambaye yuko vizuri. Na tunazungumzia kijana, tunazungumzia ni kijana kuanzia miaka 14 mpaka miaka 23. Hiyo ndio programu ya YETS ambayo inaweza kumaccommodate kijana wa namna hiyo.
Nini ambacho unaona ni cha tofauti kwa maana ya YETS program ya mwaka 2024 na hizi zilizopita, kwa maana kuanzia mwaka 2019?
Kwanza na sijui, nafikiri hii pia itakuwa ni exclusive kwa MSN pekee. Ninavyozungumza ni siku chache tu zijazo mtaona kuna kitu kikubwa zaidi. Kuna mgeni mmoja mkubwa sana kutoka nchi ambayo ni kubwa sana na nchi ambayo inafuatiliwa sana kimpira, na amekuja mahususi kwa ajili ya program za vijana ikiwepo moja ya YETS. Katika maelezo yangu ya awali nimesema kwamba tunamfundisha kijana si tu kuweza kujua kucheza mpira, lakini vile pia tunamuandaa na kumsaidia kutengeneza fursa za kuweza kupata vilabu vya ndani na vilabu vya nje. Kwa hiyo kwa mwaka 2024 utofauti ambao uliokuwa pekee, vijana wengi watapata nafasi kwenda nje na vijana wengi watapata nafasi kuweza kushiriki kwenye vilabu vya ndani. Programu yetu inachukua mwaka mzima, kwa maana kuanzia Januari mpaka Disemba. Kwa hiyo tutaona utofauti mkubwa na fursa zitakuwa nyingi na vijana wachangamkie, kwa maana maboresho yatakuwa ni mengi, lakini vile vile pia tunahakikisha kwamba tunamtengenezea thamani kubwa kijana Mtanzania kuanzia miaka 14 mpaka miaka 23 kupitia mafunzo maalum ya programu ya YETS.
Ni wachezaji gani ambao tunawashuhudia kwenye jukwaa kubwa la mchezo wa mpira wa miguu ambao wamezalishwa na YETS program?
Ni wachezaji wengi sana. Ukienda kwenye championship utakutana na wachezaji wengi sana. Kuna klabu ambayo mwanzoni tulikuwa nayo kabla ya kuweza kuchukua Singida, kwa maana Singida Big Star ambayo sasa hivi inaitwa Singida Fountain Gate FC. Kuna klabu ambayo inaitwa FJ Talent kwa asilimia kubwa zaidi. Kuna wachezaji ambao sisi pia vile vile tumewachangia, hao wapo wametoka kwenye program zetu ya YETS, lakini vile pia kuna program ambazo zipo, kuna timu ambazo zipo kanda ya Ziwa, kuna wachezaji wengi zaidi wapo wametoka kwenye mikono ya YETS, lakini vile vile pia tunategemea kwa vijana wengi zaidi pia waendelee, lakini vile kuna vijana ambao wametoka kwenye program ya YETS sasa hivi wako Mali, na kuna wengine kabla ya mwaka huu kuisha kuna bomu ambalo lipo na exclusive, utawasikia kwamba wameenda katika nchi fulani, lakini lote wametokea kwenye program za YETS na program zetu za vijana ambazo ziko chini ya Fountain Gate Sports Academy.
Tutajie tu hiyo nchi, tutajie mchezaji, tutajie tu hiyo nchi.
Sasa hiyo itakuwa ni exclusive, kwa maana tunasema sasa hivi ukitaja maana yake Unajua la ya chakula inabidi ule kiwa cha moto. Sasa kitakuwa baridi alafu kitakosa pia uhondo.
Mmeanzisha hiyo program, lakini naona ni program ambayo inadili na watu ambao ni wachezaji peke yake. Hamuoni kama kuna haja ya kudili na kada zingine, kwa maana mkawakaribisha kwenye programu yenu ili kusudi na wao kuwasaidia maarifa, kwa sababu maarifa ya kuwafanya watu wajitambue ni maarifa ambayo ni mapana sana, yanapaswa watu wengi kupata, watu wa kada mbalimbali.
Kwanza nataka niseme kwenye programu ya YETS, sawa tunaandaa wachezaji, lakini kimsingi hatutegemei wote waende kucheza mpira, na ndio maana kuna maarifa ya ziada. Kuna wengine wanaweza wakachukua ujuzi wa ujasiriamali wakajikuta wanaenda kuwa wajibikaji kwa taifa, kwa maana kuwa kwenye kada hiyo ujasiriamali. Lakini vile vile pia programu yetu kuna somo mojawapo ndani ya football training ambao wanafanya either master class au tunasema pitch training. Kuna somo linaitwa football history. Kwenye football history tunachokifanya ni kwa maana tunaleta wale wachezaji wa zamani zaidi. Kwa mfano mwaka huu tunaweza tukamleta mzee Justin Semfukwe. Nafikiri hilo jina watu ambao wana umri wa miaka hii ya karibuni wanaweza wasimfahamu, lakini mchezaji ambaye amecheza, amewinga wa timu ya taifa, lakini vile pia ni mchezaji ambaye alikuwa CDA, mwanzoni ilikuwa inaitwa Capital Development Authority ambayo ilikuwa Dodoma. Amecheza muda mrefu zaidi. Lakini vile pia watu kama hao wanakuja kutoa inspiration, wanakuja kutoa masomo kadhaa, mpira wa Tanzania ulianzaje, changamoto zilikuwaje, na fursa na opportunity ambazo vijana sasa hivi wanakutana nazo na namna gani ya kuweza kujiandaa na kila kitu kiende vizuri. Kwa hiyo tunawaandaa sio tu kuwa wacheza mpira, tunategemea pia waendelee kwenye kada nyingine, na ndio maana kwenye masomo yetu tumejielekeza kwenye mapana zaidi. Watakuwa wafanyabiashara, watakuwa wajasiriamali, watakuwa watu wa football counseling, watu ambao labda wanasaidia kuweza kutoa elimu ya lishe kwa maana kwa wanamichezo. Kwa hiyo tunatengeneza kizazi ambacho kitajiinvolve kwenye football, lakini katika namna tofauti, masuala ya sheria na kila kitu.
Program inachukua muda gani kwa mtu kuiva?
Programu hii tumeiseti kwa mwaka, kwa maana kuanzia Januari mpaka Disemba, lakini tumeweka katika mihula mitatu, kwa maana ya Januari mpaka mwezi April, kwa maana mwezi wa 4, lakini Mei mpaka Agasti, vile vile pia Septemba mpaka Disemba. Kwa hiyo tuna imani ndani ya kipindi hicho tutakuwa tumepika, tumemtengeneza mchezaji au kijana ambaye atakuwa na tija kubwa kwa taifa.
Na ni full time class?
Yani full time class, lakini vile vile pia tuna option mbili. Kuna wachezaji ambao tunawachukua wanakaa katika boarding, lakini vile vile pia kuna wachezaji wengine, wachezaji wanafunzi wanatokea nyumbani. Kuna wanachuo pia wana vyuo vikuu, wengine wanasoma Dodoma, wengine wanasoma wapi, ambapo mtu anasoma lakini bado ana imani kwamba anahitaji kuweza kupata mafunzo. Asante sana, na mimi niwatake wanamichezo na Watanzania kwa ujumla tuendelee kuweza kuifuatilia MSN kwenye mitandao ya kijamii, lakini vile vile pia tuhakikishe tunaingia kwenye YouTube. Kuna content nzuri sana, na kikubwa zaidi MSN imejielekeza kwenye kuinua mipira katika ngazi zote, kuanzia mpira wa vijana na mahususi katika mpira wa wanawake. Kwa hiyo nawakaribisha zaidi MSN, ndo kila kitu.